Wa mziki na wale wenzangu na mie wadau wa Bongo Movie. Kwanza kabisa nasema shukran kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika eneo hili. Nitoe shukrani zangu zote kwa watu wote, watu wa Bongo Star Search, watu wa Bongo Movie, watu wa mziki, lakini hasa kabisa naomba nishukuru waandishi wa habari. Kwa kipindi cha mwaka mzima tumekuwa pamoja na waandishi wa habari bega kwa bega kuhakikisha kwamba kile ambacho tunacho tunahakikisha kwamba kinafika kwa watazamaji wa Startimes. Lakini pia ni washukuru watazamaji wa Startimes Swahili, channel ya Startimes Swahili. Kumekuwa na watazamaji wengi ambao wamevutiwa na maudhui ama content ambazo zinaonekana kupitia channel yetu ya Startimes Swahili. Na Startimes Swahili, labda nielezee kwa ufupi, ni channel ambayo ipo kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana hata jina lake lenyewe inaitwa Startimes Swahili. Kwa hiyo pale ukiwa unaangalia channel utakuwa unaona tuna Bongo Movie, tuna Bongo Star Search inayoendelea na tuna vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Na niseme tu kwa mwakani itakuwa ni Star Swahili rebranding. Tutakwenda ku rebrand channel yetu kwa muonekano mwingine mzuri kabisa kwa kupitia kuweka maudhui ambayo yatavutia watazamaji wengi. Kama content manager ama manager maudhui wa Startimes, ni kwamba kwa msimu huu wa sikukuu kwa kweli tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba unapokuwa nyumbani na familia yako kwa kipindi hiki cha likizo unapata burudani ukiwa kama baba, mama pamoja na watoto. Nikimaanisha ya kwamba tuna channel ambazo zinahusiana na watoto ili watoto ambao wako chini ya under 18 waweze kupata vipindi ambao vinaendana na umri wao. Tuna channel ambayo inaitwa ST Kids, ni channel ambayo inaweka katuni mbalimbali zikiwa zimetengenezwa chini ya Startimes Media Beijing. Lakini pia tuna channel, international channels zingine kama Jim Jam, tuna Pop Up, tuna Baby TV. Hizi zote ziko kwa ajili ya kuleta burudani na maudhui ambayo yanaendana na rika mbalimbali la watoto. Kwa hiyo ni wasihi wazazi, kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, hakikisha kwamba watoto wako wanapata burudani kupitia kwenye channel zao husika na usiwekee vipindi ambao haviendani na umri wao. Na hapo hapo lakini kuna wale ambao ni wapenzi wa mipira, niseme mpira wa ligi mbalimbali. Tunao Europa League na hii inafanywa kwa Kiswahili kwa wale ambao wana vingamuzi vya Startimes na wanafuatilia maudhui ya Startimes. Tulisafirisha wachambuzi wawili ambao wako China kwa ajili ya kuchambua mpira kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna mechi ambazo zinafanyika katika lugha ya Kiswahili kutokea China na zinafanyika chini ya wachambuzi wawili Evans na Abel. Kwa hiyo ni wasihi muendelee kuburudika na msimu wa mpira wa Europa League ambayo inaendelea katika msimu wa sikukuu, lakini pia kuna Bundesliga mnaifahamu bado inaendelea, ipo. Hiyo ni kwa ajili ya wale wadau wa mpira. Lakini nitangaze kwamba pia tunaleta ligi nyingine ambayo inaitwa Coppa Italia kwa wale ambao wadau wa mpira watakuwa wanaifahamu zaidi. Kwa hiyo kuanzia Disemba 5 wajiandae kupokea ligi mpya ambayo inaitwa Coppa Italia. Kwa hiyo msimu wa sikukuu huna haja ya kutoka kuzurura zurura, chochote unachokihitaji kwa ajili yako wewe na familia yako unakipata ndani ya Startimes. Lakini cha mwisho kabisa labda niseme katika sekta ya Bongo Movie, nadhani leo mtakuwa mnao tuko na wageni mbalimbali kutoka kwenye industry ya Bongo Movie, wako akina Niva, akina JB, akina Richi, Sandra, Mkude Simba, shukrani sana wote kwa kufika, akina Duma, akina Stick, John Lister, shukrani sana.